Mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu kwenye mwendelezo wa simulizi ya kijana Yamungu, na hii ni sehemu ya 5 juu ya maisha yake. Sehemu ya 4 tulishia pale ambapo Yamungu aliweza kufika mjini, akafanikiwa kukutana na producer, lakini aliweza kukutana na changamoto. Changamoto kubwa ni kwamba aliweza kulipia gharama za studio, lakini akaweza kupigwa danadana. Yamungu, karibu. Ilikuwaje baada ya kufika studio?
Ya, kiukweli changamoto za studio zilikuwa ni nyingi kwa pale, na kwa muda ule nijikuta naanza kufikiria vitu vingi. Mwisho wa siku mpaka nikaa najilaumu, nikasema mbona kama vipaji vinaniingiza kwenye matatizo ambayo sio. Yaani nikaa najutia, yani nikaa nakumbuka sasa mpaka matukio ya shule, nikasema au uwezo wangu ndo unanifanya nakuwa naingia kwenye haya matatizo. Nikaanza kuwa kama najutia sana. Ikabidi mi pale muda ule nikapotezea lile swala. Kwa katika ile sintofahamu nikaanza kutafuta kazi za hapa na pale. Mwisho wa siku nikaingia kwenye biashara hizi za kuuza sabuni za magadi zile, lakini nikaa sielewi pia. Nikaa nimetafuta kazi ya saluni ya kiume, nikajiforce nikajifunza siku mbili tatu, nikaanza kuwa nanyoa pale. Lakini katika mwendelezo wa safari ya saluni, kulikuwa pale jirani kwa kuna saluni ya kike pia. Unaona. Kwa katika ile kutaniana na yule mdada mwenyewe, mimi nikamwambia mbona mimi kusuka naweza mkinifundisha? Akasema hamna bwana. Akachukulia easy. Lakini alivyoona niko serious akaniita, akaanza kunifundisha kufanyaje kusuka. Kwa hiyo nikaa nasuka, mwisho wa siku ndani ya mwezi mmoja nikajikuta mimi ni mtu ambaye naweza nikasuka ebo ebo hizi, nikasuka rasta, nikashonelea ma weaving, nikafanya settings za nanili, nikaa napaka rangi kwenye kucha ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo sikuamini dada, mwisho wa siku akaja tu akanisurprise, akaniambia nimekutafutia kazi Mwanza kwenye saluni kubwa. Nikachukulia kama masiara, nikamwambia yeye, akasema serious. Mwisho wa siku kama dakika 20 zimepita, akampigia simu yule madam ambaye alikuwa ameniconnect naye kwenye kazi ya saluni ya kike Mwanza. Nikaa nimezungumza naye, akaniambia wewe ndo fulani? Nikamwambia ndo mimi. Akasema yes, mimi nimepokea klipu zako, alikuwa anakurekodi wakati unasuka, nimependa sana, nataka uje ukae kwenye saluni yangu. Yaani amepiga video call muda huo, unaangalia kabisa, unaona saluni ni babu kubwa, sio saluni ya kitoto.
Na kwa ukiwa mtoto wa kiume tunaona mara wachache sana wanafanya kazi za saluni za kike. Wewe kama mtoto wa kiume sasa, wanaume wenzio wa pale au mazingira ya pale walikuwa wanakuchukuliaje yani ukiwa unafanya kazi kwenye saluni ya kike?
Na unajua kila mtu ukiwa unafanya kitu chochote cha tofauti, mtu unaonekana kwamba pia watu wanakuchukulia tofauti kutokana na kile unachokifanya. Lakini kila mtu unapojua anapokuwa anafanya jambo anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo nilikifanya kile kitu kwa sababu nilijua ni kazi kama kazi zingine, kusuka nywele sio dhambi, ni kazi kama kazi zingine. Kwa jinsi watu walivyonichukulia sikuchukulia vyovyote kutokana na situation ambazo nimeanza kukumbana nazo, kutokana na pia na nilikuwa najua maisha yangu ninayopitia. Kwa hiyo sikujali mtu anafanya nini, ananiangalia vipi kwa muda ule. Yes, kwa niliendelea kupambana. Basi kabakia hivyo. Kwa hiyo nachoshukuru Mungu mimi kwa wakati ule nikapata bahati kwa mara ya kwanza. Yes, nikatumiwa nauli, nikapanda basi nikaondoka mpaka jijini Mwanza.
Na Mwanza ulifika sehemu gani?
Mwanza nilifikia pale hoteli ya Nyegezi, kwa sababu pale kuna mtu ambaye nilimkuta kwamba hakunipokea mimi. Kwa nikapokelewa mpaka hotelini, pale nikalala. Lakini sasa pale haikuwa sehemu ambapo kwamba labda Mwanza mjini ndo kuna saluni. Hapana, kuna wilaya moja inaitwa Ngudu. Kule ndiko ambako bosi alikuwepo.
Na ndipo ofisi ilipokuwa.
Na ndipo ofisi ilipokuwa. Kwa hiyo hapakuwa pale Mwanza kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikapewa taarifa kwamba bana tunalala hapa, lakini kesho tuna safari ya kuondoka kwa nani, kwa bosi. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo tukatoka pale asubuhi tukapanda vile vihaisi tukaondoka mpaka kwenye hiyo wilaya ya Ngudu. Yani ni mbali kidogo kutoka pale.
Mlitumia masaa mangapi mpaka kufika?
Ya, panachukua takriban kama masaa 3 hivi mpaka kufika huko. Yes, kwa mwisho wa siku tukafika kule, mimi nikapelekwa saluni, nikaiona, nikaelekezwa bwana sehemu ya kulala ni hii. Unaona. Kwa kiuhalisia nilifurahi kwa sababu ni sehemu ambayo sikutarajia, yani sehemu ya kishua, mtu afika unalala fresh. Nikaona yes, tukakubaliana pale bei, kipindi kile ilikuwa kama shilingi 70,000 ilikuwa kwa
Malipo, hayo yalikuwa ni malipo ya mwezi.
Malipo ya mwezi. Kwa hiyo mimi nikafurahia, nikaona kile kitu ni kikubwa sana kwangu mimi. Yes, kwa hiyo nikaanza kazi rasmi pale. Kaanza kazi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unajua mtu akiwa amekupokea mara ya kwanza huwa kuna namna fulani anakukea, kwa sababu huwezi kujua madhaifu yake, huwezi kujua chochote. Kwa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, kuna muda mimi nilikuwa natoka kule Kazini nakuja kimya kimya kule nyumbani. Kuna mdada wa kazi pale nilimkuta akaniambia vitu ambavyo vilikuwa vinanishtusha sasa kwenye nafsi yangu. Yaani ananiambia vitu vya ajabu, mimi nikaa kama simuelewi.
Ni vitu gani hivyo ambavyo alikuwa anakuambia yule dada wa kazi?
Mdada wa kazi cha kwanza ananiambia kwa nini umekuja hapa? Unaona? Swali la kwanza nikamwambia yes.
La kukushtua sasa hilo.
Nikamwambia mimi nimekuja hapa kikazi. Akaniambia najisikia vibaya kwa nini umekuja hapa? Unaona? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mimi unavyoniona kakangu, ina maana nje ya hiyo nyumba kulikuwa kuna mnara wa kama sijui ilikuwa ni wa Voda. Akaniambia unaona huo mnara eh? Mimi kakangu huo mnara umejengwa ninauona, lakini akaniambia nina miaka 4 niko hapa ndani, sijawahi kuona ardhi hapo nje. Kitu cha kwanza kunishtusha hicho, akaniambia hivyo.
Na hapo ulikuwa na muda gani sasa hapo kwa bosi akiwa anakuambia hayo mambo?
Kiukweli mimi nafikiri hata wiki 2 zilikuwa hazijaisha. Yes, lakini pale yule mama kiukweli alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri kwenye ile wilaya, kwa sababu ndio mtu alikuwa na ile kebo, amemiliki kebo ya watu wanaotizama TV kwenye ile wilaya nzima. Kwa hiyo ina maana mtambo wote ulikuwa pale kwake. Kwa hiyo nikajikuta tukaendelea hivyo, mwisho siku yule jamaa aliyekuja kunipokea pale Mwanza mjini alikuwa ni shemeji yake na yule sister. Alikuwa ni sister du mmoja, ukimwangalia unajua kabisa kwamba like kama Jacqueline Wolper vile unavyomuona matatu nini, yani Mnyamwezi.
Yaani alikuwa anaonekana katika muonekano wa kistar.
Yes. Kwa mimi nikaa nachukulia hivyo, mwisho wa siku tumeenda, mimi siku moja nikaja nikaitwa pale saluni, nikaambiwa bana umeitwa kule na bosi na madam. Nikaambia basi sawa, mimi nikarudi kule nyumbani. Nikaambiwa kuna kazi nataka kumsaidia mwenzako. Ina maana kumbe yule aliyekuja kunipokea yeye kazi zake ilikuwa ni mtu wa kufunga zile nyaya za zinazotoka pale za kwa ajili ya kebo watu wanaangalia TV. Kwa mimi nikaongozana naye akanielekeza namna ya kufanya, tukafunga funga zile nyaya. Alikuwa ina maana ile tukio lilikuwa likifanyika anahusiana kabisa na TANESCO, wanakata umeme pote, yes. Kwa tukafanya lile tukio, mwisho wa siku kwa bahati mbaya, kitu cha kwanza ambacho sikuwahi kutarajia kukiona kwenye maisha yangu ni kwa sababu yule hakuwa na uwezo wa kupanda kwenye nguzo juu. Nikaforce mimi nipande pale kwa sababu sinajua nina talent tu za kupanda panda popote. Akaniambia no, hapana.
Alishapitia kwenye sarakasi ya yeah.
Yes. Yeye akaniambia acha mimi nipande, wewe utanirushia waya. Akapanda, amefika mpaka juu. Amefika juu bro, mimi nikashika zile nyaya nikamrushia. Wakati anahangaika kuja kuzidaka zile nyaya, bahati mbaya ile nguzo kumbe chini imeshaisha, imebakia imeshikwa na zile nguzo za umeme. Unaona? Kwa ile nguzo ametoka nayo kutoka kule juu mpaka anakuja kufika chini, kafikia kwenye upaja huu hapa. Kwa ina maana kilichofanyika pale mguu yani ulisagika, sio tena kuvunjika, mguu ulisagika. Kwa mara ya kwanza ndo naanza kupata picha ya yale maneno alikuwa ananiambia yule dada baada ya mimi kupiga simu kwa madam kwamba mwenzangu kuna 1 2 3.
Hapa.
Alichonijibu ananiambia mimi nimeshamzoea huyo, kila siku ana masiala, kwa muache tu. Sikujali, watu wakanisapoti pale, tukampeleka hospitali. Nimempeleka hospitali, katika ile kujielezea nyie mmetokea wapi sasa, ndo nikaanza tena kupata picha kwa madokta. Akaniambia nyie mnawezaje kuishi pale? Unaona? Nikaanza sasa kupata picha kwamba mbona naambiwa vitu vya ajabu hivyo, unaona?
Vya ajabu.
Kwa mwisho wa siku, kwa huwezi kuamini bro, kilichokuja kutokea pale, hata yule bro pale hospitali ametibiwa bure baada ya mimi kuambia kwamba nimetokea sehemu fulani, nikawajitambulisha kwamba niko sehemu fulani. Kwa mwisho wa siku pale walichofanya wao wakaniambia, bwana sisi tunakusaidia tu huyu mtu ili apone ama arudi kwenye hali yake, lakini.
Mtazamaji wa CMB Bright TV, tunaishia hapa kwenye sehemu ya 5 na tutaendelea katika sehemu ya 6 juu ya simulizi ya mambo ambayo Yamungu aliweza kuyapitia kwenye maisha yake. Mengi aliyaona, changamoto nyingi ambazo aliweza kukumbana nazo. Sehemu ya 6, nini kitaendelea baada ya yule kijana kuweza kupata matibabu?
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.